Umemwona Simba juzi, mfano Wakanda, umemwona Simba juzi mechi ya draw dhidi ya nani ya wale Fountain Gate.
Fountain. Yeah.
Ni kweli ishaonekana kwamba shughuli imeisha, afu so far mnakuwa disappointed kwa kuwa mmejifunga. Lakini hebu angalia ile fighting spirit ya Simba ambayo ilikuwa inaonekana. Umeelewa? Yaani fighting spirit tu, of course, yani unaona mtu amegeuka, amegeuka, amegeuka. Kuna mechi ya Mashujaa pia Simba vivyo hivyo.
Yeah.
Ukitoa mechi ya Mashujaa kuna mechi nyingine dhidi ya nani?
JKT.
JKT Tanzania. Mtu anapambana ili atafute of course alama tatu. Lakini Azam huwezi kukuta kitu kama hicho. Leo amefungwa goli, umeona kama amerelax tu. Yaani tucheze tumalize tu dakika 90. Ya, hata kama goli imefungwa dakika 87.
Yeah.
Ndio hicho ambacho namuuliza. Yaani tuna timu vipi kama Azam ni washindani kwenye ligi wakati wao wenyewe hawaoneshi hicho ambacho wanakitaka?
Ushindani wa Azam huo unakuja kwangu zaidi katika makaratasi. Ni mtu ambaye msimu unavyoanza, aina ya sajili atakazozifanya, aina ya kikosi atakachokiunda, ukiangalia unasema yes, huyu anataka ubingwa. Idea za viongozi wake, maneno ambayo watayaweka mezani, utasema hawa kweli mwaka huu wamedhamiria ubingwa. Wataweka technical bench pale imara sana. Lakini kinachokuja kutofautisha mbio za ubingwa za Azam dhidi ya hivi vilabu vingine Tanzania, ambavyo nikimaanisha Simba na Yanga, ni namna ambavyo wanazitafuta alama tatu kwa udi na uvumba. Kwa namna yoyote ile, kwa alama tatu zitapatikana tu. Leo utaangalia game ya Simba, utaangalia game ya Yanga, namna ambavyo wale wachezaji wataenda uwanjani, namna ambavyo wachezaji watamwaga jasho pale uwanjani, kuna utofauti mkubwa sana na ambavyo Azam atafanya akiwa anacheza hasa na hizi timu za daraja la kati.
Ndiyo.
Azam kuna game ambazo au niweke statement ifuatayo kwamba Simba na Yanga kuna game ambazo hawachezi vizuri lakini wanaondoka na matokeo. Si bahati mbaya daraja waliloliweka pale, kwamba kuna muda timu nzima icheze vizuri lakini atarise mchezaji mmoja ambaye anaijua thamani ya yeye kucheza ile club, anaondoka pale na assist yake ama anaondoka pale na goli lake hilo hilo moja, timu inaondoka na alama tatu. Kinachowakwamisha Azam ni timu ambayo imeundwa zaidi katika muundo wa kiuchezaji. Nikimaanisha kitu kifuatacho kwamba ikitokea siku wameenda uwanjani halafu system ya kiuchezaji imekataa, Azam apate matokeo. Lakini contrary to Simba na Yanga, kuna muda system inagoma, idea ya mwalimu inakataa, mwalimu anakutana na block kutoka kwa mpinzani mwenzie, halafu anaibuka Pacome yule pale kafunga goli, anaibuka Jean Charles Ahoua yule pale anafunga goli.
Mpinzani wake, yes.
Lakini Azam imekuwa ni timu ambayo inasubiri ile system ya mwalimu ifanye kazi. Ukifanikiwa kuwabana Azam kwenye system ya mwalimu,
Ushamaliza shughuli.
ni ngumu sana kumkuta mchezaji mmoja mmoja na rise ili kwenda kuikomboa timu. Sio kama hawana wachezaji, wana wachezaji wa daraja ya juu sana. Wana Faisal yuko pale, wana sijui kina Idi Suleiman Nado, Jibril Sila, James Akaminko.
Kina Jibril Sila hawa, yes.
Sasa kwa nini hichi kitu kinafanikiwa Simba na Yanga na kinakwama Azam? Kuna muda ukienda uwanjani system ya mwalimu ikigoma, kuna watu huwa wana rise pale juu wanaitwa mashabiki, ambao hawa watakufanya wewe ambaye upo pale uwanjani uone ni jukumu lako kuitafutia timu alama tatu.
Na baada ya goli tu nimeshuhudia bwana.
Yeah. Rejea game za Simba, rejea game za Yanga hizi ambazo tumezigusia, ushindi unapatikana labda dakika ya mwishoni. Mfano mzuri, tuitazame game ya Simba versus Sfaxien. Siku ile Fadlu ulikuwa ukimwangalia Fadlu hakuwa na cha kufanya. Sfaxien yuko kwenye low block. Mipira haipiti.
Wategemea sasa, wategemea unasema kwamba uwezo wa mchezaji binafsi.
Yes. Sasa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Sasa uwezo wa mchezaji hauji tu from nowhere. Uwezo wa mchezaji unakuja baada ya kupata motivation kutoka kwa watu huko jukwani. Kwamba zikipigwa back pass unaona jukwaa linakataa.
Alitaki.
Hatutaki back pass.
Twende mbele.
Ukipiga square pass jukwaa linakataa. Yaani wewe kama mchezaji pale ukisikia tu ile idea yako ya kwanza na okay, huu mpira uende mbele kwanza. Kwa hiyo Azam kinachowakwamisha, yawezekana factor ya mashabiki watu wasione sana kwamba mtu akisema na Azam hawana mashabiki ndio maana wafanikiwi. Kuna muda mchezaji system ya mwalimu ikikataa anahitaji kushawishiwa na shabiki kwamba wewe bro, tunataka hiyo alama.
Okay.
Sasa hiyo alama tunaitafutaje? Wewe baba pambana huko juu, sisi tunakutegemea, tutakulazimisha, tutakusqueeze mpaka itokee hiyo opportunity uweze kufunga goli. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa hasa ya hizi game za Simba pamoja ya Simba na Yanga pamoja na game za Azam.
Kuna wakati Azam wamepigwa chuma. Mimi binafsi ningekuwa mwamuzi ile hamna faulo. Nikawa naweka kati. Yaani ukifuatilia vizuri ilikuwa first half.
Ile la kipindi cha kwanza.
Yeah, first half of course ameenda, alikuwa hiyo Rodiabi yule kalalamika kwamba maybe kachezewa faulo.
Yoro. Yeah.
Lakini ukifuatilia vizuri Saleh nani yule, Saleh nani Masudi hakufanya faulo yoyote.
Nasudi. Na mimi sikuona foul pale.
Hamna faulo yoyote.
Na mara kwanza wakati naangalia narejea ile goli, Nilihisi labda offside. Sasa nikajiuliza mbona kama mpira amepokea nyuma, amedrive kuingia katikati.
Na mimi bwana, hofu yangu ilikuwa ni kwamba hii offside.
Yeah. Lakini baada ya kuja kwa mwamuzi kutafsiri kwamba ni foul, pale kidogo akaweka walake, kwa sababu hakukuwa na contact ambayo unaweza kusema bwana hii imemfanya Herodiabi adondoke kwenye lile eneo. Kwa hiyo kwangu mimi lilistahili kwa goli tangu kipindi cha kwanza Azam alistahili kufungwa.
Of course, tumewataja hapa Azam kwenye aina ya upambanaji wao kwamba ni changamoto. Yaani kianzia tu kwenye hiyo case kwamba goli lilivyofungwa tu lile ambalo likaonekana lina changamoto ya foul, bado hatukumuona Azam ambaye anabadilika zaidi.
Yeah.
Of course inakuwa mshindani mkubwa zaidi. Lakini upande wa kikosi cha Pamba, kwa mitizamo yenu ninyi, leo wamepewa milioni 15 na mkuu wa mkoa Saidi nani Mtanda. Hizi ni sehemu ya motivation ambayo anaendelea kuzifanya ndani ya kikosi chake, na draw pamoja na ushindi kiujumla. Hamuoni pia zimechagiza Pamba kuonesha ugumu mbele ya Azam, ama licha ya ugumu wa Pamba, lakini hatukuiona Azam ambayo ina survive?
Ukiachana na motisha, mi kiuhalisia niongee ukweli tu. Kwenye game nikitizama kuanzia kipindi cha kwanza mpaka unaenda kipindi cha pili, Azam alikuwa ameingia kwenye mfumo wa Pamba. Head coach wa Pamba ameingia vizuri sana. Kuna muda Azam alikuwa analazimika kumfuata Mwamba namna anavyocheza.
Na walikuwa wanacheza kwa sana kwenye mapana ya uwanja.
Walikuwa cha kwanza walikuwa ni watu ambao hawataki mpira kabisa kwa kwenye zoni yao. Ni mara 10 kwa butoa kwenda mbele. Walikuwa hawataki kabisa, ni kama alikuwa hata kwamba amekiwa motisha, lakini kwa asilimia kubwa wachezaji wamepambana. Mwalimu kaja na mbinu nzuri sana. Azam ukitizama kuanzia kwenye watu ambao wakuja labda kutengeneza nafasi zifike kwa Saduni kuweza kuscore, ilikuwa ni changamoto. Kwa sababu gani? Wale ma center back walikuwa pia waruhusu Saduni kuweza kukaa na mpira wote wa katikati. Mipira ya juu wanaweza kuitoa, ya chini wanaweza kuitoa. Azam alikuwa na option nyingine zaidi ya kusema, naweza nikasema tu kwamba kwenye mfumo ameingia leo. Kwamba kusema ukiachana na motisha, head coach mwenyewe amekuja na plani nzuri, wachezaji mmoja mmoja mpaka goli ambalo wanapata hapo tuna discuss hivi kwamba limekataliwa, naona kabisa ni goli mpaka wanakuja kupata goli la pili.
Ndio.
Naona Pamba wamejitahidi, wamepambana sana.
Okay, Wakanda, kwa mtizamo wako sasa, hiki alichokifanya Pamba tunakiona kinaweza kuwa kina mwendelezo ama tabia ya timu ndogo ni zile zile, kwamba leo mtashinda, kesho mtadraw, mtapoteana mechi hata tatu, mtarudi tena? So far na game na Coast ijayo nyumbani pale pale, zile zile.
Tabia ni zile zile. Yeah, ideas za timu ndogo mara zote ni kwamba tucheze versus Simba, Yanga na Azam, tuonyeshe utofauti pale ambapo tutacheza na wapinzani wa daraja letu, tuna relax, tunafungwa, maisha yanaendelea kama kawaida. Na ndio maana mara zote watu wanaobaki kwenye zile nafasi za juu huwa tunawafahamu wale wale, kwa sababu wameset daraja fulani la kiutofauti na hawa wengine.
Ndio.
Kwa hiyo leo Pamba na okota alama, garantia kuokota alama kwenye mchezo unaofuata inawezekana isiwepo kabisa. Inawezekana akaenda kwenye mchezo unaofuata, hapa tunamzungumza Coastal. Inawezekana angeenda kucheza hata na Ken Gold labda, ambaye tunasema labda ndio timu ambayo haijajipata vizuri ligi kuu, lakini bado unakuta Pamba anadondosha alama.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu kumwekea dhamana mtu tofauti na Simba, Yanga na Azam kwenda kwenye mfululizo wa ushindi, including na Singida kwenda kwenye mfululizo wa ushindi, ligi kuu Tanzania bara bado sijaiona timu ya aina hiyo.
Kipengele. Okay, kwa kikosi cha Azam tuwatoe kwenye mbio za ubingwa kwa staili hii ya matokeo ambayo anayapata. Yanga na 45, 44 kwa Simba. So far yeye mchezo mmoja mbele 18 na 39. Gap lake mpaka kwa Yanga ni alama 6 so far, lakini kwa Simba ni alama zake 5.
Mathematically Azam bado yuko kwenye mbio za ubingwa. Yeah, kwenye hesabu zile Azam bado kabisa yupo kwenye mbio za ubingwa.
Okay.
Tofauti ya Azam na ubingwa iko sehemu moja tu, anafukuzana na nani?
Hicho ndo kipengele kilicho.
Hiyo ndo tofauti ya Azam na ubingwa. Yaani kwenye hesabu yupo kwenye ubingwa kwa sababu inawezekana akafika walipo Yanga, akafika walipo Simba, akatoa ubingwa. Lakini tofauti ya Azam na huo ubingwa ni hapa katikati, hawa watu wanaofukuzana nao. Simba kadondosha alama versus Fountain. Yawezekana ni scenario ambayo haitokei mara kwa mara. Kwenye mfululizo wa mechi 8 mpaka mechi 10 unakuta inatokea mara moja tu. Kwa hiyo sasa ikitokea Azam amepenetrate labda akamfikia Simba, ana kigogo mwingine mbele yake tena ambaye naye anatakiwa tena kumwombea apate matokeo mabaya, ambaye naye sequence ya ukusanyaji wa alama kwa Yanga unafanana kabisa na Simba, kwamba wao kudondosha alama unaweza kuta unaenda mpaka mechi 10 ndio unakuta anadondosha alama moja, ama wanakuja kupunguzana wao wenyewe.
Ndio. Vile.
Kwa hiyo kwangu nitamwacha kwenye mbio za ubingwa Azam, nikiheshimu mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu lolote lile linaweza likatokea. Lakini ukiniuliza kwenye uhalisia inawezekana kwa kiasi gani, nitakwambia Azam mpaka dakika hii ana 10% za kuwa bingwa wa Tanzania.
Okay.